Gharama za ujenzi wa stendi yetu mpya ambayo itajengwa kule Tokura, na walikuwa na mshauri mwelekezi wao walikuja wiki iliyopita, ni kampuni ya Kituruki, ni Waturuki ambao ndio wataenda kudesign, kuchora. Kwa hiyo tumemwambia akaangalie soko la stendi ya Njombe na zingine zingine huko, alafu atupe modo gani atatuletea tuikubali. Wao wanatakiwa kuanzia mwezi wa 5 wa 6 pia wameshapata mkandarasi wa kujenga, kwa sababu anaichora na kusanifu na kutengenezea BOQ yake, alafu baadaye wataitangaza. Kwa hiyo makampuni yaombe waweze kufanya ujenzi. Hii tutanue mji wetu kama ambavyo tunatanua kuja huku, lakini pia tutanue pia kwenda kule Songa Mbele nini, ili mji wetu ukue kwa haraka. Na ni kilomita 2 kutoka stendi ya sasa. Lakini stendi ya sasa yenyewe pia kuna fedha tumezipata. Ujenzi wa barabara hii ya kwenda Newala umechangia milioni 700, na nikaomba TANROADS pia ujenzi wa barabara hii uchangie, walinipa taarifa kama bilioni 1 tunaweza tukapata. Hii tujenge stendi ya sasa hii tuliokuwa nayo, kuiboresha iwe ni stendi ndogo ya vidaladala, kwa sababu nafikiria kwamba labda tuanzishe vidaladala kwenye mji wetu, tuhamasishe wafanyabiashara, mwenye Noah, mwenye IC, mwenye nini, tuanzishe vidaladala kwa sababu barabara tunazo.
Hakuna sababu ya kupiga kura, wewe umepita.
Mtandi oye. Lakini pia tuna magari madogo ya kwenda Ndanda na Nganga, sijui Nyangao, hizi Karakate na nini, Lukuledi, pia iweze kutumia ile sehemu pale. Lakini nimerudi jana kutoka Dar es Salaam. Ule ujenzi wa ile shopping mall ulinifanya, kwa sababu niliwapa wazo National Housing kwamba jamani, Masasi kwa mji unavyokuwa mimi ningetamani tuweke shopping mall. Kwa hiyo tukajadiliana sana, wakaleta wataalamu na nini, wakaniambia bwana mheshimiwa, kweli panalipa. Kwa hiyo tukaanza mchakato, sema maneno mengi, haitajengwa, ni utapeli, na nafikiri mnaona pale sasa hivi wako kwenye ngazi ya gorofa. Na juzi nikiwa na mkurugenzi mkuu wa National Housing, kampigia yule mkandarasi wake pale, amemwahidi katikati ya mwezi wa 4 au mwishoni mwa mwezi wa 4 atakuwa amemaliza kazi. Sasa nilimuita mkurugenzi mkuu mwaka jana mwezi wa 11 nafikiri. Nikamwambia twende uwanja wa Fisi. Nikamwambia mimi ndoto yangu ni kuitengeneza stendi hii ndogo vizuri na pesa tunazo, lakini uwanja wa Fisi siridhiki na palivyo. Nilikuwa natamani tupavunje kote pale, tujenge frame za kisasa nzuri, lakini za gorofa. Wanaita G+2. Yaani ground floor ile G chini, alafu na gorofa 2 au gorofa 3, au inategemea sasa na tunavyoona na kitaalamu ipatakaje. Kwa hiyo alishtuka, na baada ya kupaona pale akasema kwa kweli panalipa. Ni kama na bahati nzuri wafanya biashara ni kwamba tunaomba tunasogeza tu pembeni, labda Sokosela wapi kwa muda, tunajenga, tunawarudisha, tunawapanga. Ili mji wetu uwe ni tofauti kabisa, papendeze, iwe ni sehemu ya kutembelea. Pale katikati tuweke paving na taa na nini, iwe watu unakuja pale shopping na nini, iwe ni sehemu yenye hadhi mpya Masasi. Wakasema bwana, nimekubali, tuandikieni andiko. Kwa hiyo tukaandika andiko, wataalamu wakaitengeneza, wakanipa, na mimi bahati nzuri ndio maeneo yangu hayo pia nikaiweka vizuri, tukawatumia. Wakaandika barua kwamba tumekubali, njoni Dar es Salaam kwa mazungumzo. Kwa hivi juzi tuliondoka saa 10 alfajiri, mimi mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi na wataalamu wake pale halmashauri, tukaenda Dar, tukaanza kikao saa 8 mpaka saa 11 jioni. Tumerudi jana. Na tumekubaliana kwamba kuanzia Jumatano wanaleta timu ya wataalamu wao waje kuandikia, lakini pia na maeneo mengine tumewambia pia kuna maeneo mengine ambayo nafikiri tufanye tushirikiane tena. Kwa hiyo wanakuja wataalamu wao kuanzia Jumatano, watakaa kama siku 2-3, wapite pitie waandike, ili baadaye wakatengeneze, wakachoree, wanaita concept kwamba paweje, kwa sababu tujaribu kufikiria iweje. Kwa hiyo wao watatengeneza, alafu watatuita tufanye kikao cha kutathmini na kukubaliana michoro iweje, ili ikiwezekana sasa kuanzia bajeti yao ya mwezi wa 7 wao wameingiza, basi waweze kuanza ujenzi siku yote ile kabla ya mwezi wa 12 mwaka huu. Inakuwa wameshamaliza shopping mall, na pale sasa watakuwa wameshapitisha kwenye bajeti waweze kufanya vile. Lengo ni kwamba Masasi tuibadilishe, isiwe kama ambavyo imekuwa. Kwa hiyo hiyo ilienda na sambamba na soko letu la Mkuti. Nikamwambia soko la Mkuti haliridhishi. Tumejenga kienyeji kama ilivyo papa uwanja wa Fisi tu, na haichukui watu wengi. Sisi hapa nimekusha kwa mji wa kibiashara. Soko la Mkuti sasa hivi na watu wafanyabiashara zaidi ya 1600. Ni wengi. Soko la Tandale tumelijenga, tulitegemea wafanyabiashara watakuwa kama 278. Lakini hivi ninavyosema sasa hivi wako zaidi ya 700.
Na pamefurika mpaka nyumba za jirani zote sasa imekuwa ni sehemu ya soko. Kwa hiyo tunafikiri kwamba tunahitaji kuwa na miundombinu yenye kuwavuta watu wengi. Na ndio maana hata pale uwanja wa Fisi tunafikiria iwe ya gorofa, iwe tuweke vyumba vingi ili tuwaingize watu wengi zaidi. Sababu mji wetu sisi ni wa kibiashara. Kwa hiyo bahati nzuri fedha zake na za stendi ndio hizo hizo za pamoja, ambao kama bilioni 13 hivi ambayo tutakatakata, nyingine bilioni 4 soko, bilioni 4 stendi, bilioni ngapi, tunajenga kilomita 5 za lami mpya kwa mfumo tofauti. Acha hii ya TARURA, itakuwa ni mfumo tofauti za kuanzia na 5 5 itakuwa kila mwaka. Kwa hiyo soko la Mkuti, kama mlisikia kulikuwa na vurugu vurugu pale, kelele, unajua tusihame, subiri, tukihama itakuwaje? Kwa hiyo tukaenda pale kwenda kuambia kama mna mapenzi mema na Masasi, hii soko lazima tujenge upya. Na mwaka juzi bahati mzuri nilikuja nikawashirikisha kwamba mimi nina maono haya na nikifanikiwa kupata pesa tutakuja kulibomoa tulijenge tena la gorofa zuri, tuweke watu wengi na nini, iwe ni nembo ya Masasi. Na nyinyi mfanye biashara mkiwa kwenye mazingira mazuri. Tuweke barabara za kutosha mle ndani. Tuwe na sehemu ya taka, kizimba cha taka kizuri cha kisasa, ili lori jipya tulilonunua lile lifanye kazi ya kuja pale kuchukua tu na kwenda kutupa takataka. Na sio kama ilivyo sasa hivi mpaka sio tractor, mara sio na kodi excavator, mara sio na nini, ambayo miundombinu yake haijawa sawa sawa. Lakini hata uunguaji wa lile soko mwaka 2015 iliungua, na mwaka jana tarehe 14 nafikiri mwezi wa 7 liliungua. Lakini hata huko nyuma pia lilisha kuungua. Sasa bahati mbaya pale akasema basi hata kwa ameunguza mbunge ili tutoke. Kwa nilivyoenda juzi pale nikauliza, jamani, mwaka 2015 nilikuwa mkurugenzi wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Ninashughulikia nchi za SADC, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Ulaya na nini. Kwa hiyo wakati ule soko sililiungua. Kwa hiyo nilitoka kule nikiwa mkurugenzi nikaja kuchoma soko. Kwa hiyo ile ya kwanza nilichoma mimi, na yule mwaka 98 sio 90 ngapi nilichoma mimi, wakabaki kucheka. Nikamwambia hebu tuache siasa za namna hiyo. Hivi inawezekanaje mimi kwa roho yangu hii na Ukristo wangu na ubinadamu wangu eti nikachome bidhaa ya mtu ambaye amekopa benki, anafanya pale biashara, mwingine amekopa sio kwenye mkopo wa nini, eti ukachome aunguliwe eti kwa sababu unataka. Kwani kuambia nyinyi hameni tujenge, yani mtatuzuia kitu gani? Yaani kwa nini mpaka nije kuchoma? Kama hebu tuache hizo siasa. Na sio jambo jema, hata Mwenyezi Mungu atawahukumu. Kwa bahati nzuri wameelewa na wakaja kueleza ya undani. Kulikuwa na mambo yao ya nyuma ambayo walikuwa wanaongea ongea huko pembeni, lakini sasa hivi wameelewa na kila mtu anatoa ushirikiano kwamba sasa ikishafika muda, nafikiri mwezi wa 5 kuelekea wa 7 watakuwa wameshachorea tayari wale lile soko liweje, tutakuwa tumekubali aina ya soko lilivyo. Kwa hiyo wale watapisha, wataenda pale Sabasaba CCM na wengine pale machinjio ya zamani, watapisha pale, tuliangusha ile soko, tusafishe vizuri pale, tujenge vizuri kabisa pale nini, afu baadaye tuwapange upya kuwarudisha ndani. Yaani mwaka mmoja, ni kazi ya mwaka mmoja tu, hiyo tutakuwa imekamilika. Kwa hiyo lengo ni kwamba tuibadilishe ile ya Masasi. Na mnaona sasa hivi pale halmashauri pembeni tunajenga mahakama ya wilaya. Hatukuwa na mahakama, walikuwa wanahifadhiwa kwa mkuu wa wilaya pale. Na jengo la mkuu wa wilaya mimi sijaridhika nalo, ni la kikoloni la kizamani. Halina hadhi ya Masasi. Ukienda la Newala zuri kabisa la gorofa safi na nini la kisasa. Sasa Masasi sisi ambao tuna historia kubwa, tukasema hapana. Kwa hiyo tukatafuta fedha tukatengewa, hoja ikawa sasa mahakama mnaipeleka wapi? Na mahakama sema hatuna eneo. Kwa hiyo ikabidi zile pesa zirudi zikafanya matumizi mengine, tushughulike kwanza na mahakama. Kwa hiyo mimi nikaongea na mtendaji mkuu wa mahakama nikamuomba tafadhali tuingize kwenye mpango. Bahati nzuri kuna program kubwa ya serikali tukapata halmashauri mbili, yani wilaya mbili, sisi Masasi na Chamwino Dodoma. Kwa katupa taarifa, bwana imepatikana fedha, tuwajengee mahakama. Kwa hiyo kwa sasa hivi mkandarasi anaendelea pale halmashauri pale pembeni, mabati yamezungushiwa hivi. Tunajenga majengo mapya ya kisasa kabisa mahakama. Na tumemwambia mwezi wa 6, wa 7 au wa 8 alete funguo mahakama wahamie pale. Wakihamia pale sasa hoja yetu ya kujenga majengo mapya ya mkuu wa wilaya iendelee. Ili tukumbushe bajeti yetu, ikiwezekana waturudishie, tuwe na mpango wa kujenga pale. Lakini pia nimefanikiwa kupata shilingi milioni 793 tujenge jengo jipya la polisi lenye hadhi ya wilaya ya Masasi. Kwa hiyo polisi, mkuu wa wilaya aliniambia kwamba fedha tayari wameshapata, kwa hiyo wapo kwenye mchakato kupitia katibu mkuu wao mambo ya ndani kupata mkandarasi tujenge majengo mapya pale kituo cha polisi ili Masasi itazamike. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna mengi ambayo nahangaika nayo, na hii yote ni kutokana na imani ambayo mlijenga wakati ule kwamba labda huyu anaweza akatusogeza mbele. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu, mpokee shukrani zangu nyingi, na kwamba mliniibua mkiamini kwamba angalau kuna kitu nitakifanya.
Lakini kwa hiki ambacho mmekifanya na kwa kauli hizi ambazo zinatoka hapa zinanitia moyo kwamba labda mmeona kwamba kuna kitu tumeanza nacho kwenye kuijenga Masasi ambayo tunaitaka. Si ndio ndugu zangu? Sasa kile ambacho mlikifanya 2020 cha kuniibua mimi nikawa mbunge, nikawa mwakilishi wenu, muda wangu unaenda kuisha tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu. Bahati mbaya sana tarehe 9 au 10 tunaanza shughuli za kamati za bunge na tunaingia sasa kwenye mfumo wa kupitia bajeti ya serikali kwa wizara zote 24 ambazo hii itatupelekea mpaka mwezi wa 6. Kwa hiyo hatutakuwa na muda kabisa hapo katikati. Kwa hiyo nikaona haka kalikizo fupi ka wiki 3 nirudi nizunguke kote angalau hata kwa saa moja moja, niongee na ndugu zangu, niwashukuru, na nisikize pia changamoto kutoka kwao kwa sababu ndio tunaenda kwenye bajeti ya mwisho hii. Lakini nitumie nafasi hiyo kuwaaga kwa sababu sitakuwa na nafasi nyingine. Haitapendeza imani kubwa ambayo mlinipa wakati ule, alafu mimi ndio nimalizie juu kwa juu, yaani mnaona tu nije siku ya kuomba kura tena, labda kama mtataka nigombee tena. Nikaona kwamba haipendezi. Kwa hiyo nije niwaambie jamani, ninashukuru, lakini pia niwaage kwamba naenda kutimiza muda wangu tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu, ambako tukishapitisha ile budget, Mheshimiwa Rais ataingia bungeni, mtamuona kuja kuhutubia bunge, kuwashukuru Watanzania kwa kuunga mkono serikali yake ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya 6 kwa shughuli nyingi ambazo tumezifanya katika utekelezaji wa ilani. Lakini pia atatumia nafasi hiyo kutangaza rasmi kulivunja bunge la 12. Lakini atamwagiza waziri wa TAMISEMI pia atoe waraka na kuyavunja mabaraza yote 184 ya halmashauri za wilaya, halmashauri za miji, manispaa na majiji nchi nzima, ili sasa madiwani na wabunge turudi kwenye uchaguzi kupitia vyama vyetu. Na yeye mwenyewe pia ataingia kwenye uchaguzi. Bahati nzuri upande wake yeye, siku ya tarehe 19 mwezi wa kwanza kule Dodoma, kwa mkutano mkuu maalum, sisi wajumbe tulimpitisha kwa kura zote awe ndio mgombea wetu wa urais kwa upande wa Chama cha Mapinduzi kama ilivyo desturi yetu, kwa sababu hajamaliza muda wake. Amemaliza awamu ya kwanza, sasa anaenda kwamba anastahili kuingia awamu ya pili. Na akamteua pale Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye kwa sasa ndo katibu mkuu wa CCM Taifa, na ni mtoto wetu pia kwa sababu ni mwenyeji wa Songea hapo mjini na baba yake alikuwa RPC hapa, Mzee John Nchimbi.